الصادق الأمين وعلى آله وصحبه وسلم للغر ما يمين. أما بعد. Awali ya yote ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni jambo lisoshaka ndani yake kwamba ibada hii ambayo kwayo tumekusanyika na kuishuhudia ni miongoni mwa matukio muhimu ambayo yanatengeneza historia ya pekee na aina yake katika maisha ya wanandoa. Inatengeneza historia ya pekee kwa sababu wanaingia katika ibada hii maridhawa, katika azama ambazo aliyomo katika ibada hii anatamani angelitoka, lakini yule ambaye hajaingia yeye anatamani pia angeliingia, ijapokuwa wapo ambao wenyewe hawatamani kuingia kabisa katika ibada hii kutokana na matukio yanayotisha ambayo yanaendelea kuzikumba ndoa zetu. Sasa ni jambo la kupongezwa kutokana na ujasiri mkubwa ambao wameufanya wa kukata utepe. Ni jambo la kupongezwa kwa sababu wametafuta njia salama ya kuweza kuhifadhi jinsia ya mwanadamu na heshima yake iendelee kubakia katika mgongo wa ardhi hii. Walikuwa na uwezo wa kutenga na kufanya utaratibu mwingine kama ambao unaofanywa na watu wengine wa kujitafutia watoto katika njia nyingine, lakini wao wameona utaratibu sahihi ni ule ambao aliyouhalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na utaratibu huu ndio utaratibu ambao hata mitume waliopita kabla yetu ndio waliuchukua na wakajipatia watoto na wajukuu kwa utaratibu huu. Na ndio maana hata wale makafiri wa Kikuraishi walipotaka kuuzodoa utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha kwamba utaratibu huu haufai kwa mtume na kwamba atakuwa si mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kufata utaratibu huu, Qur'ani ikaja Ikamtoa Bwana Mtume Muhammad, ikamtakasa Bwana Mtume Muhammad, ikaondoa mashaka juu ya utaratibu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba walaqad arsalna rusulan min qablik, na kwa hakika ni jambo lisilokuwa na shaka ya kwamba tumewatuma mitume kabla yako wewe Bwana Mtume Muhammad. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, lakini tukawafanya waweze kuoa, kwa maana wakaoa na baada ya kuoa wakapata watoto. Na tafsiri halisi ya kuonyesha utaratibu huu ndio unaokuja kutengeneza heshima ya mwanadamu katika mgongo wa ardhi hii, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba annikahu sunnati, kwamba ndoa ndiyo utaratibu wangu mimi, wa sunnatul anbiyai min qabli, lakini pia ndiyo utaratibu waliokuwa nao manabii wote waliopita kabla yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, basi yeyote atakayejitenga na utaratibu wa maisha haya ya kutengeneza mahusiano ili natija ije kuwa ni kuwapata watoto walio wema, falaisa minni, sio katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba nadharia yoyote itakayoanzishwa kwa ajili ya kutengeneza mahusiano baina ya mwanamke na mwanamume, methali tu kwamba haifati maamrisho ya Mwenyezi Mungu na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahuwa batil, ni batil. Ndiyo maana sasa Qur'ani ikaja ikasema kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie jambo lolote ambalo litakalowapelekea ninyi kuangukia katika jambo la zina, katika tendo la nini? La zina. Kwa sababu zina ni uchafu na ni njia mbaya. Ni uchafu kwa sababu inasababisha maradhi. Ni uchafu kwa sababu inakuja kueneza watoto wa mitaani. Ni uchafu kwa sababu ni jambo linalofanywa nje ya heshima yenyewe ya mwanadamu. Sasa kwa nadharia hiyo, njia pekee ambayo itakayofanya jinsia ya mwanadamu iendelee kuwa salama na heshima ni hii ambayo aliyohalalisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baba harusi na mama harusi mmeingia katika ndoa, hamjaingia kama katika sehemu ambayo inayokuja kwa lengo la kukata matamanio yako ya muda mfupi. Maana kuna wengine wanaoa na wanaichukulia ndoa kama sehemu ya kukata matamanio yao ya muda mfupi. Ndio hao ambao leo wanaharibu ndoa zao. Sasa umeingia katika ndoa, jua kwamba umeingia katika ibada. Tena ibada yenyewe ni mfano wake ni kama vile mfano wa kiwanda ambacho kazi yake ni kuzalisha bidhaa inayokuja kutumiwa katika jamii. Kwa Kwa maana nyingine, umeingia katika kiwanda ambacho kazi yake ni kuja kuzalisha rasilimali watu ambao watakaokuja kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo unapopata tafsiri halisi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, kwamba oaneni. Lengo la kuoana ni kwa ajili mje kupata watoto, mje kutengeneza familia, familia ambayo itakayokuwa ni bora, itakayoishi kwa mujibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote katika Uislamu linategemea rasilimali watu. Ili utengeneze msikiti kwa ajili ya ibada utategemea rasilimali watu. Ili uje utoe zaka utategemea rasilimali watu. Ili uje upate wasomi wazuri utategemea rasilimali watu. Tumefahamiana vizuri? Sasa nje ya utaratibu huu mnaweza mkawa ni wengi sana, lakini mkawa hamna faida. Yaani ule wingi wenu ukawa hauna faida kwenye nini? Kwenye jamii. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuamrisha kwamba tuoane ili baadaye tuje kuzaa watoto na kutengeneza umma wa Kiislamu, maana yake ndoa iwe ni sababu ya kutengeneza rasilimali watu waliokuwa bora watakaokuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafahamiana vizuri? Sasa ingia katika ndoa uwe umeingia katika ibada. Na nimalizie kwa mambo manne ambayo mambo haya yamekuwa yakichangia kuharibu sana mifumo ya ndoa. Sehemu ya kwanza ni communications, ni mawasiliano. Mawasiliano yakiwa mabaya baina yako wewe na mke wako, ndoa haiwezi ikadumu. Kwa maana nyingine, saikolojia ya mwanamke ulipomtoa na wewe unapotoka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ili mawasiliano yawe mazuri, ni lazima usome saikolojia ya mme wako na mume asome saikolojia ya nani? Ya mke wake. Ukisoma saikolojia ya mke wako, hata zile tones zitakuwa zinatoka kwenye kinywa chako zitakuwa ni nzuri. Utajua ni maneno gani ambayo utakayokuwa unayatumia yatakayokuwa yakitengeneza furaha katika kifua cha nani? Cha mke wako. Na yeye mke atakuwa akitokwa na zile tones kuja kwako, atakuwa anajua kwamba ni tones gani ambazo zinazotengeneza furaha katika kifua cha mume wake, na hatimaye atakuwa akizitumia kurejesha furaha na kukupa matumaini ya kutengeneza mawasiliano mazuri katika nini? Katika ndoa yenu. Sehemu ya pili ni kuepuka jambo linaloitwa selfishness. Watu wa saikolojia wanasema nini? Selfishness ni ule ubinafsi, kwamba unakuta mwanamume mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kazi nzuri, ikawa na kipato kizuri, lakini mwisho wa siku anashindwa kutoa mahitaji au huduma zinazopaswa kwa nani? Kwa mke wake. Tumefahamiana vizuri? Naona zogo la hawa watoto limezidi sana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukapata kazi nzuri, unalipwa vizuri, halafu mwisho wa siku ukaamua kufanya ubinafsi kwa mke wako, kwamba mke wako hali vizuri, havai vizuri, hata akiumwa hapati huduma zilizokuwa bora, Hapati chakula kilichokuwa bora, basi ujue kwamba utafungua mlango wa yeye kutafuta plani B ya kukidhi mahitaji yake. Tunafahamiana vizuri? Atatafuta plani B ya kukidhi mahitaji yake. Research iliyofanywa na Voice of America mwaka jana katika maeneo ya Kibirizi inaonyesha wazi kwamba wanawake wengi wa Kiislamu ndio waranguzi bora wa samaki kule wapi? Kibirizi. Lakini kinachopelekea wao wawe waranguzi bora wa samaki Kibirizi ni kwa sababu hawapati mahitaji yaliyokuwa bora kutoka kwa nani? Kwa waume zao. Na mwisho wa siku sasa, hata upatikanaji wa samaki zenyewe kule inalazimu watumie rushwa ya miili yao ili kuweza kupata nini? Kupata samaki hizo katika njia iliyokuwa rahisi. Tunafahamiana vizuri? Sasa hii ni natija ya nini? Ni natija ya selfishness ambayo ipo katika nini? Katika ndoa zetu, kwamba wanamume wengi wana uwezo wa kuwahudumia wake zao, lakini hawataki kufanyaje? Hawataki kuwahudumia. Sasa usifungue mlango huu. Qur'ani imekwisha weka wazi kwamba majukumu ya mwanamume katika ndoa yake ni kuhakikisha kwamba yeye ndiye anayefanyaje, anayepigika na kuumia ili mke wake akaishi maisha yaliyokuwa nini, yaliyokuwa mazuri. Ndio maana utaona hata uslubu wa Qur'ani ulivyokuja ukimwamrisha Sayyiduna Adam na mke wake kutoka katika pepo waliokuwa wanaishi kwenda mahala kwingine duniani, ilikujaje? Ihbita anta wa zawjuka, ihbita anta wa zawjuka. Alafu kwamba teremkeni, nendeni huko, wewe na nani? Na mke wako. Imetumika dhamira ya watu wangapi? Wawili. Lakini katika swala la kutafuta na kumenyeka na kupigika, Qur'ani ikaja ikasema litashqa, kwa maana anayetakiwa kuumia ni nani? Ni mwanamume. Hakikisha kwamba unafanya jitihada zako zote za kutafuta riziki ya halali ili familia yako inaongozwa na mke wako iishi katika maisha yaliyokuwa nini? Yaliyokuwa mazuri. Leo kuna wimbi kubwa la wanamume wanashindwa kunywa chai majumbani kwao, wanakwenda kunywa wapi? Kwenye migahawa. Na nyumbani wanashindwa kuacha kinachotosheleza, yaani anachokwenda kutumia kwenye mgahawa kingine na alichoweka nyumbani kingine, na pengine hajaacha kabisa. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo hakikisha kwamba unamenyeka ili mke wako aishi katika maisha yaliyokuwa nini? Yaliyokuwa bora. Na jambo lingine ni matarajio, yale matumaini, kwamba wewe unaingia katika ndoa yako matumaini ambayo umeyaweka. Halikadhalika na mke wako ameingia katika ndoa na yeye ana matumaini ambayo aliyofanyaje? Aliyoyaweka. Sasa haya matumaini yawezekana yakawa ni chanya au yawezekana yakawa ni hasi. Matumaini chanya ni yale ambayo mmeyatengeneza kuingia katika ndoa kama sehemu ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Lakini matumaini hasi ni yale ambayo mke anaingia katika ndoa anajua pale ninakwenda kunyonya. Tumefahamiana vizuri? Kwamba kazi yake ni kunyonya kile ambacho anachokitafuta mume ili na yeye aende katika matumizi yake binafsi nje ya utaratibu wa ndoa. Sasa ndoa nyingi zinaharibika hivyo, kwa sababu mume anapotafuta kwa ajili ya mke wake, halafu mke ndiyo anageuka kwamba anamgeuza mume wake kama chuma ulete. Nini kinachotokea? Hatimaye anachukua kile kilichopo, ndipo anapokwenda kuwekeza kwa ajili ya mikopo na michezo, halafu mwisho wa siku mnaendelea kustruggle kwenye maisha badala ya kubadili mfumo wa nini wa maisha, muhame kutoka sehemu mliokuwa kwenda katika sehemu ambayo iliyokuwa ni bora zaidi. Sasa kuna mtu anaweza Sema ninaolewa kwa sababu mwanamume ana pato zuri la kiuchumi, ninaolewa kwa sababu mwanamume ana wadhifa fulani wa cheo, ninaolewa kwa sababu mume huyu yuko katika nasabu fulani mashuhuri. Hayo yote ni mambo ambayo kama utayakuta katika ndoa yamekwenda kinyume, ndoa inaenda kufanyaje? Inakwenda kuharibika. Lakini wakati huo huo, wakwe na watu wa familia hasa ya upande wa mke huwa wana tabia ya kumlazimisha mke mtoto wao aishi na mume wao na mume wake kwa mujibu wa nadharia ambazo wao wanazitaka, na wanaweza wakamfanya wakati mwingine kama buldoza, kwamba yeye anapigika alafu mke anachukua anakwenda kunufaisha wapi? Kwao, halafu wenyewe wakibaki wanataabika. Na ikitokea kale kamrija hakanyunyizi upande wa kwao, basi wanaanza kufanyaje? Wanaanza kumlazimisha mke atoke katika ndoa yake, ima kwa vishawishi wametengenezewa na mtu mwingine. Sasa jambo hili pia ni katika maeneo ambayo yanasababisha nini? Yanasababisha hii maswala ya talaka. Na haya nimeandika mimi katika kitabu changu chenye kurasa 336 cha Kiswahili na kitabu kingine chenye kurasa 225 cha Kiarabu ambacho kinachoelezea mashakil almujtamau alislami, matatizo ambayo yamo katika jamii za nini? Za Kiislamu. Moja kati ya topic za msingi ni mambo yanayopelekea familia kusambaratika, atafakukil usari, familia kufanyaje? Kusambaratika, likiwemo hili na haya mambo ambayo nimefanyaje, nimeyataja haya. Kwa hiyo ingieni katika ndoa, mjue mnaingia katika ibada ya msingi, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili ya kutunza heshima ya mwanadamu kwa kuweka rasilimali watu bora watakaokuja kutekeleza ibada za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya maneno hayo sasa